Naam, karibu tena mtazamaji wa Channel 10. Kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Channel 10. Naitwa Esther Amandus Zelamula na Omega Julius Sykes ni mkalimani wa lugha ya alama. Sasa tujiunge na Beatrice Eric kwa habari za biashara na uchumi. Karibu Beatrice.
Asante Esther Amandus Zelamula. Zifuatazo sasa ni habari za biashara na uchumi. Bandari ya Dar es Salaam imetajwa kuwa na fursa kubwa ya soko la shehena ya magari kwa nchi jirani, ambapo kwa sasa 60% ya magari yote yanayoingia hapa nchini huenda nchi jirani. Hatua hiyo ni matokeo ya maboresho yanayoendelea, ambapo ujio wa meli kubwa za magari umeongezeka kufuatia maboresho makubwa yanayofanyika bandarini hapo na kuiwezesha kwa sasa kuhudumia magari 250,000 hadi 300,000 kwa mwaka. Gati namba 1 lenye mita zaidi ya 300 zinazowezesha meli kubwa kutia nanga ina yadi ya magari yenye uwezo wa kuhifadhi magari hadi 60,000 kwa wakati mmoja, na usalama ni kati ya vichocheo.
Jambo kubwa zaidi la kujivunia ni kwamba sisi tunahudumia nchi hizi jirani nyingi tu, karibuni 6, na sasa unaweza ukashangaa kwenye soko la magari kwenye bandari ya Dar es Salaam hii tukapata soko jipya la Zimbabwe, nadhani halikuwepo hapo kabla, lakini na sisi tulitoka kwenye magari 9,000 mpaka magari 15,000 kwa mwaka kwa Zimbabwe, na mwaka huu itakuwa idadi ni kubwa zaidi. Sasa unaweza kushangaa, anaweza akatumia Durban, lakini kwa nini anatumia bandari ya Dar es Salaam? Ndio hayo mafanikio ambayo sisi tunayajadili.
Ukiangalia haya maboresho yote kwa ujumla kwa bandari yameleta ufanisi mkubwa sana kuweza kutoa mzigo kwa wakati na kwa haraka, na usalama upo wa mizigo yao, na niwaombe watu watumie bandari zetu za Tanzania na walio nchi za nje watumie hizi bandari, kwani kwanza bandari yetu sio gharama kama ukiangalia na bandari zingine ambazo zimetuzunguka.
Serikali imewahakikishia wajasiriamali na wawekezaji nchini kuwa itaendelea kutatua changamoto za kibiashara zinazowakabili ikiwemo suala la mikopo ya uwezeshaji kiuchumi ili kukidhi mahitaji ya masoko ya ndani na nje ya nchi. Mkuu wa Mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye ametoa ahadi hiyo alipomwakilisha Waziri Mkuu katika hitimisho la maonyesho ya 6 ya programu za uwezeshaji wananchi kiuchumi na mifuko ya hifadhi ya jamii pamoja na fursa za kwa wajasiriamali kupitia programu hiyo.
Kwa sasa sekta ya biashara hasa wajasiriamali wadogo bado wameendelea kukabiliwa na changamoto ya kifedha, hasa upatikanaji wa mikopo ambayo imekuwa na masharti magumu, lakini pia riba ambazo zimekuwa zikikwamisha jitihada zao.
Lakini pia kupitia mikopo, dhamana na ruzuku iliyotolewa kupitia mifuko na programu za uwezeshaji, jumla ya ajira milioni 17 zimezalishwa na nyingi zimewagusa akina mama, na hapa kwa takwimu inaonekana akina mama ni asilimia 52.5 au ajira milioni 9,248,000 kati ya ajira zote ambazo zimetengenezwa.
Wadau wa kibiashara kutoka sekta binafsi na serikali wanaeleza kuendelea kusaidia serikali katika kuhakikisha elimu na masuala ya kifedha yanawafikia wajasiriamali wote ili kuwezesha kutumia fursa za kiuchumi zilizopo katika maeneo yao.
Mara nyingi mitaji mingi inayotolewa inatolewa kwa biashara ambazo tayari zimeshamiri. Kwa watu ambao wanaanza biashara hakuna mikopo ya namna hiyo. Gharama kubwa ya upatikanaji wa huduma za fedha pia ni changamoto nyingine, riba kubwa na vile vile gharama mbalimbali za upatikanaji wa mikopo.
Tuna changamoto ya kuweza kujibu hoja za wakaguzi. Kati ya hoja hizo za wakaguzi ni madeni ya mikopo iliyotolewa kwa ajili ya vijana, wakina mama na watu wenye mahitaji maalum, mikopo ambayo haikurejeshwa.
Tangu kuanzishwa kwa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEMC, jumla ya shilingi trilioni 6.1 kwa wajasiriamali milioni 8 zimetolewa mpaka kufikia mwezi Machi mwaka huu, ikiwa ni jitihada za serikali kuhakikisha wajasiriamali na wawekezaji wanakuwa na mazingira wezeshi kiuchumi. Mwajabu Hoza, Channel 10, Kigoma.
Naam, asante Mwajabu Hoza kutoka Kigoma, na shukrani pia Beatrice Eric ambaye ndio umetuletea habari za biashara na uchumi, na ndio mwisho wa habari hizo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea Saidi Makala atawaletea habari za michezo na burudani.